Eka facts kwenye wino. Word. Level sema kweli, so leo na speed kama nimekunywa mvinyo.
Mwana has_billion kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Diamond Platnumz ametangaza rasmi listi ya watu ambao wameingia kwenye top 10 ya wale wasanii watatu ambao wataenda kufanya nao kolabo ambayo itakuwa ni remix ya wimbo wa Yatapita. Nadhani kwa wale ambao tayari ulikuwa wameshaipata story, ni moja kati ya story ambazo zilitrend sana, lakini pia ni moja kati ya story ambazo tulikuwa tayari tumeshaziweka hewani na tukawaahidi ya kwamba tutawapa update juu ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye ile top 3 ya wasanii ambao yeye atakuwa amewachagua. Sasa nikusomee baadhi ya maneno ambayo Diamond Platnumz ameandika kwenye akaunti yake hiyo ya Instagram, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuonesha kwamba hakuacha kutekeleza kile ambacho tayari alikuwa ameshakiahidi. Ameandika hivi: nadhani ninahitaji nipate siku nyingine moja ya kumalizia mchujo ambao tayari nilikuwa nishauweka. Kwanza niwashukuru kwa mwitikio mkubwa wa Yatapita na remix niliyoikusudia kufanyika pia itafanyika vile vile. Lakini pia niwapongeze kwa namna mlioonesha ni kiasi gani mnatamani kuwa na vipaji vingi vikubwa. Kiukweli mchakato ulikuwa ni mgumu sana. Leo hii mnamo saa 10 ya jioni nitawatangazia na nitaweka video clip 10 za waliobahatika kuingia kwenye top 10 ya Yatapita Remix na nitawaposti. Nitaomba mnisaidie kuchagua watatu tu kati ya hao 10 ambao nitafanya nao remix ya Yatapita. Sasa Diamond baada ya kuweza kuzungumza hivyo aliendelea kuandika hivi: watatu hao nitaingia nao studio na wote nitafanya nao remix ya Yatapita. Kisha baada ya hapo nitafanya nao verses, ambazo kwenye hizo verses nitachagua watu wawili tu ambao watakuwa wameua zaidi, na hao ndio watakaokuwa kwenye remix rasmi ya Yatapita, yani Diamond Platnumz featuring msanii wa kwanza and featuring msanii wa pili, wote wakiwa kwenye remix moja. Kwa hiyo atachagua watatu top 3 kati ya top 10, halafu kwenye hiyo top 3 atachagua top 2, mmoja ataondoka, wawili hao ndio ambao watahusika kwenye kufanya hiyo remix. Sasa baada ya dakika chache kupita, inaonekana Diamond mambo yalimwea mazito kwenye kuchagua ile top 10, na kwenye ugumu ambao amekutana nao akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: jamani nadhani ninahitaji nijipatie siku nyingine tena moja tu ya kufanya tena mchujo wangu wa mwisho, na kabla kutangaza top 10 nimeona ni bora nifanye na wenzangu ili kuweza kupata wale ambao wamefanikiwa kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kweli ni kwamba ninahitaji hekima pamoja na jicho la tatu kweli kweli kwenye kuchagua hao 10. Naomba niwatangazie kesho saa 4 kamili ya asubuhi baada ya leo, ili na mimi pia pamoja na kamati yangu tuweze kujiridhisha na kutenda haki ipasavyo. Lakini pia washiriki wote nitawapa hongera kwa kweli, maana mmedhihirisha ni namna gani kuna vipaji vya kutosha, sema vinakosa nafasi tu kutoka mtaani kwetu. Na niwaahidi kupitia hili nimeona mengi na nimeona wengi, na kiukweli kuna haja ya kuwasaini wengi tena WCB Wasafi. Sasa huyu ambaye unaenda kumsikiliza ni miongoni mwa watu watatu, yani ile top 3 ya wale ambao wamepitishwa kwanza na Diamond Platnumz, tukiwa tunasubiria top 10 kamili ya wale ambao wataenda kuchujwa tena wapatikane top 3 na wapatikane pia wasanii wawili ambao wataingia kwenye hiyo kolabo na Diamond Platnumz. Tumsikilize, halafu pia naomba maoni yako baada ya hii video.
Look. Ah. Mama, naeka facts kwenye wino. Word. Level sema kweli, so leo na speed kama nimekunywa mvinyo. Facts. Mungu katuwekea imani ka kipimo, ikiwa mbinguni angani jiulize iweje kwenda tunachimba shimo. Yeah. Ikiwa unanivumilia kuishi nami wakati sina, ikiwa kwenye ushindani hapa mjini sijapata jina, wanajiuliza tunaishije bila pesa, nachojibu oya, ili ni zali tu la profesa. Napenda maji la una mguu wa bia, najua ukweni kuwa na deni la mali sijalipia, kona unanivumilia wewe unanivumilia, dele nachobia kwa kuna mchongo na usikilizia. Ninachokuomba ni usijae makasiriko sana, sana. Nikipata matutais mpaka finito right. Kimwili uko nami niko nawe spiritual, We ni mziki mzuri na mimi ndo best really. Basi hata dansi tuwaumize nafsi, pesa makaratasi, mioyo yetu iko safi. Wapo barabara vumbi, tuko mwendo kasi, tukiwa getoni ni kama ngwa mitungi na mikasi. Ndio maana nakwambia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.